Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe vidokezo 7 vya kuweka malengo ya kifedha katika mwaka mpya. Unahitaji uweke malengo ya kifedha mwaka mpya, lakini hujui uanzie wapi. Unahitaji upande daraja zaidi ya mwaka uliopita. Unahitaji uanze kufanikiwa kwa speed zaidi ya ule uwezo wa kawaida uliokuwa nao. Lazima uzingatie kuweka malengo ya kifedha kwa mwaka wako mpya. Sasa leo nataka nikufundishe vitu vya msingi vya kuzingatia ambavyo vitaweza kukusaidia vitu 7. Kitu cha kwanza, tathmini mahali ulipo. Kumbuka kuweka malengo ya kifedha ni muhimu, lakini kabla ya kuweka malengo yoyote unahitaji kujua mahali ulipo sasa. Angalia akiba yako, madeni na uwekezaji wako. Tathmini hali yako ya kifedha, lakini pia jua ni mambo gani au vikwazo gani ambavyo unapata kwa sasa. Ni ujuzi gani unaohitaji ili uweze kuweka malengo ya mwaka mpya. Kitu cha pili, weka budget na ushirikiane au ushikamane nayo. Kuna watu wengi tunaweka budget leo, lakini tunaanza kwenda nje ya budget. Hicho ni kitu cha kawaida kwa watu wengi, lakini kwa staili hiyo hauwezi ukafika popote. Moja ya mambo bora unayoweza kufanya kwa ajili ya fedha zako ni kuweka budget. Lakini budget inabidi ifikiwe na uhakikishe gharama zako zote za makazi, chakula, matumizi zinalingana na unacholipa cha kila siku. Lakini pia lazima uweke mwafaka wa kupanga akiba yako ya kustaafu, kwa sababu hutofanya kazi mpaka siku ya kufa kwako. Lakini kitu cha tatu, uwe tayari kulipa madeni yako. Madeni ni mzigo mkubwa ambao umekuwa ukiwaandama watu wengi duniani. Madeni yamekuwa yakizuia watu wengi kufikia uhuru wa kifedha. Anza kulipa madeni yako sasa. Na kumbuka, riba ni kuiba pesa zako ambazo ungeweza kuziwekeza. Unapokuwa unalipa riba nyingi, ina maana hiyo pesa ungeweza kuitumia kwenye kuwekeza. Kwa hiyo kulipa riba ya madeni ambayo unakuta ingebidi umeshayalipa ni kuzidi kupoteza pesa ambayo ungeweza kuiwekeza. Lakini jitolee pia kuweka madeni kipaumbele katika kuyalipa ili uweze kuhifadhi pesa kwa siku zijazo. Kitu cha nne, mpango wa kustaafu lazima uandae. Nataka nikuulize wewe, umeandaa mpango gani kwa ajili ya kustaafu? Kumbuka hapa duniani hautofanya kazi mpaka unakufa, uwe umejiajiri au umeajiriwa. Sasa watu wengi huwa tunafanya kazi mpaka tunazeeka, na tukija kuangalia hatuna chochote kile. Tukimaliza tunaanza kuwa tegemezi, tunaanza kuhisi kama maisha yanaanza kuwa magumu, tunaanza kuwa na pressure na stress. Lakini kumbe tungeweza kuweka mipango ya kustaafu kwa kuandaa akaunti kwa ajili ya kustaafu ili baadaye uje upate uhuru wa kifedha. Kitu cha tano, endelea kujipanga. Maisha hapa duniani lazima uwe tayari kila siku unaweka program za kutengeneza budget. Kila siku unaweka mipango mikakati ya kujiinua, mipango mikakati ya kujifunza, mipango mikakati ya kuboresha na kunoa uwezo wako. Hii itakusaidia nini? Itatumika kama dhana binafsi ya kuweza kukukuza kiuchumi, lakini pia baadaye usije ukaathirika. Lakini kitu cha sita, hakikisha unaanzisha mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni mfuko gani? Au emergency fund ni mfuko gani? Mfuko ambao upo kwa ajili ya pesa ya dharura, kwa sababu kuna ugonjwa mkubwa unaweza utokee, kuna hasara kubwa inaweza itokee, kuna changamoto kubwa inaweza itokee. Sasa ile changamoto lazima usitoe akiba yako ya kuja kustaafu, au usitoe pesa yako ya biashara au ya kwenye uwekezaji. Ile pesa lazima uwe unaitenga kwa ajili ya jambo lolote la dharura. Na jambo la dharura linaweza liwe ni ishu ya uwekezaji hata pia, kwamba umepata kitu cha bei ya chini unataka kukinunua, utatoa pesa ya dharura. Au kuna changamoto ya kiafya imetokea, utatumia pesa ya dharura. Lakini kitu cha saba, kagua akaunti zako za uwekezaji. Kagua akaunti zako za uwekezaji. Wewe unazikagua, unaangalia, je, unaelekea wapi? Na kama unaona unaenda kwa spidi ya chini, basi uwe tayari kuongeza kasi ya kuwekeza.
Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba baada ya kufika umri fulani, ina maana hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana nakuwa nakushauri kwamba tafuta elimu juu ya fedha, kwa sababu ukiwa na elimu juu ya fedha kuna possibility kubwa ya kuweka maazimio makubwa ya kuja kutengeneza mwaka wako kuwa wenye mafanikio makubwa. Watu wasio na mipango hawawezi kufika wanakoelekea. Kumbuka, pasipo na maono huwezi ukafika kule unakokwenda na huwezi ukajizuia. Kuna pesa utaziharibu, kuna mambo yasiyofaa utayafanya kwa sababu hujaweka maono. Lakini pia ukiwa haujui unaelekea wapi, huwezi ukapata njia ya kupita. Lakini pia ukiwa ni kipofu na uko njia panda, utapotea, hautoweza kujua uelekea wapi. Leo nataka zingatia haya mambo 7 ili uweke malengo yako ya kifedha kwa kila mwaka ili uweze kuwa mtu mkuu na atakayefanikiwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kama unahitaji vitabu juu ya uwekezaji, juu ya fedha, juu ya namna ya kuwa mtu mkuu hapa duniani, basi usiache kututafuta. Lakini pia nataka nikushauri, unahitaji kuwa nani hapa duniani? Unahitaji kuwa nyota, mtu mkuu. Unahitaji kuwa na mahusiano yenye furaha. Unahitaji kuwa na fedha nyingi duniani. Lakini pia unahitaji kuwa na nguvu kubwa kiroho ili uwe mtu mkuu na kutambua kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Usiache kututafuta, tuna vitabu, tuna mafundisho, lakini pia tuna ushauri. Watu waliotutafuta maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukitutafuta, mimi nakupa uhakika 100% maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle, I love you so much. Thank you for watching. Be a shining star. Thank you.